Jirongo atazikwa na mkuki pamoja na tochi. Nasikia watu wanasema ati oh, Jirongo azikwe kiserikali. Jirongo hawezi zikwa kiserikali. Ah, ah.
Nyinyi kama Tiriki mmekataa.
Natembeya lazima ahakikishe. Sisi tunajua kwamba Jirongo alikuwa MP miaka ya zamani. We don't want funeral state. Ah, ah. We don't want funeral. We want a traditional funeral to teach people that don't joke with the community. Mnaweza kuwa mnawanga watu wengine, but this round mliguza papaya. Mambo vipi watu wangu, hapa ni Presenter Vendy jana kutoka Tiriki. Mbona mambo na tochi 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 tochi. Sasa nataka kuwapatia tochi inamaanisha nini? Katika mila za Tiriki, mtu akiuawa, wakisuspect mtu ameuawa, kama Jirongo hatujui kifo yake ilifanyika nini, but Jirongo kama aliuawa atakuja kuzikwa na tochi pamoja na mkuki. Inamaanisha nini? Ukizikwa na hiyo tochi na kwange na waka pamoja na mkuki, mtu ambaye aliua Jirongo, hata ukue kwa serikali, ukue nje ya serikali, ukue na nani, hiyo tochi itakuja kumulika na ukufe. Inafanyikanga aje? Baada ya siku 3 Jirongo, baada ya kuzika Jirongo siku 3 zitapita, Jirongo atakuja kutembea kama spirit kwa nyumba yake, apewe watu wao kwaheri. Baada ya kwenda kwaheri, sasa Jirongo ataanza kusumbua watu ambao walimuua. Watu wameanza kumuua, hata utasikia watu wameanza kuwa wenda wazimu, watu hawajielewelewi. Sasa hiyo tochi itakuwa ina wahunt, itakuwa ina wahunt. Baada ya hiyo tochi kuzima, hey! Nawaambia this round walishika mahali pabaya. Mliona wazee wa Tiriki walikuwa kule kwa Jirongo huko, wakasema kitu mbasu kumulole, mbasu kumulole, anasema jua imuone. Najua kukuona inamaanisha nini? Jua ikuchome. So this round watu ambao wanatumikanga kuwa watu wengine, you will follow Jirongo in a polite way tu. Kama unajua ilitumika tu, serikali ilikutumia ama somebody used to you akaku convince uende ufanyie Jirongo kitu, you are going to die and follow Jirongo, and Jirongo will not leave you. Hii spirit na hii spirit yake inatumikia mkuki na tochi kumulika. Hata ukuwe na security namna gani, itakuja penye iko ikuwe ikumaliza. Na hiyo ni mila na tamaduni za Watiriki ambazo zitaenda kufanyiwa kwa mwili wa Jirongo. Na maana unasikia watu wanasema ati oh, Jirongo azikwe kiserikali. Jirongo hawezi zikwa kiserikali. Ah, ah.
Nyinyi kama Tiriki mmekataa.
Jirongo atazikwa na mkuki pamoja na tochi na itamulika huyo mtu. Na mimi na support Natembeya. Mimi sijawahi support Natembeya kwa mambo yake, lakini this round Natembeya lazima ahakikishe. Sisi tunajua kwamba Jirongo alikuwa MP miaka ya zamani. We don't want funeral state. Ah, ah. We don't want, we want a traditional funeral to teach people that don't joke with the community. Mnaweza kuwa mnawanga watu wengine, but this round mliguza papaya. Lazima tochi itembee na kuna vitu zitafanywa tu hapo tu. Hata kule Naivasha tutafika. Tutaenda kule na tutafanya kitu. Hii round hii unasemanga tunaanguka na nyinyi. Kwa hivyo it is confirmed by Tiriki elders. Mliona walikuwa kule, Jirongo sasa imetolewa, mnaongea nya wanaongea. Sisi siwezi ongea ubaya wake. Sisi Watiriki mtu akikufa tunamsifu. Jirongo alikuwa wetu. Sasa mtaka mtuambie nani atakuja replace Jirongo kwa jamii ya Tiriki? Ukaangalia Musalia ndio huyo. Musalia juzi amekuwa Vihiga County. Ati Logoli Festival. Kwani Walogoli ndio wako Vihiga peke yake? Kuna Wanyore, kuna sisi hapa Watiriki. Na naambia kitu moja hivi, naambia mtu anaitwa Philip Kisia. Philip Kisia, wewe ulikuwa na George nini, ulikuwa na Jirongo. It's high time ulisema kwamba mlikuwa na plan ya kuunite Luhya community. Philip Kisia, wewe umekuwa town clerk, umekuwa mayor. Kubora ndina Philip Kisia. It's time that wewe usimame sasa kwa viatu ya Jirongo na ulani makosa yenye Jirongo alifanya. Ani ukuje kama Jirongo alikuwa na alifanya hivi, usijire wale bwana kwa nyanga yo usijire kube mundu wa Tiriki sasa uweze kutuunganisha. Ni hayo.
Presenter Vendy, umeongelea kuhusu watu wenye waliua Jirongo, alafu then umeongelea kuhusu Luhya wayuko United. Jirongo alikuwa anajaribu kuunganisha Waluhya. Then tukiona pia umeongelea, umereact kuhusu Mheshimiwa Mudavadi na Speaker wa National Assembly na Maragoli Festival. Na leo pia tumeona Tachoni wamemfanya kingpin, ndugu yangu. Kingpin wa Tachoni, na tunaona pale mheshimiwa anatembea na anajaribu kuunganisha Waluhya wote, na pia Mr. Jirongo alikuwa anajaribu kuunganisha Waluhya wote.
What's not going on?
Nasema Moses Wetangula is a confused element. He's a speaker of National Assembly, but it's a confused element. How can you be declared a community kingpin and you are a national leader, third in command? What's that? Kumaanisha kwamba George Natembeya akikuja tu vizuri, akipiga hesabu yako moja mbili tatu, waunganisha watu wa Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, We will declare Natembeya as the kingpin of Luhya community, no another one.
Waluhya in general.
Ukiangalia kama huyu Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi hufai kusimamia vitu za Maragoli Festival, umesimama huko ati oh, umekuja kusimamia. Unajua hii ni community yako. This is your community, but let other, acha watu kama wakina Sloya au wakina Osotsi wasimamie vitu kama hizo. Sasa unakuja kufanya vitu za Osotsi. Hata sijaongelea hii mambo ulikuwa unatembea tembea kwa maboma na bakora. We cannot allow that one. Natembeya, ukijiplan vizuri, ushikane, mwache siasa, mushikane moja mbili tatu, wachana wakora kama kina Cleophas Malala hawa hivi. Utafute watu wako genuine with genuine proper agenda. The leadership of the community itakuwa kwa mikono yako. Lakini ukisema ati utegemee huyu kijana wa nini, wa gold huyu, Wetangula huyu, not really. Tukimalizia.
Na labda tukiendelea mbele, labda hii mambo ya gold Western. So far tuliona tu Mheshimiwa Natembeya amejitokeza, Jirongo pia alikuwa anajaribu kuongelea, Mudavadi aongelee mambo ya gold, Wetangula aongelee mambo ya gold.
Hii mambo na gold, inaitwa self interest.
Yes. Yes.
Wamedeclare. Wanataka watu wapigane, they come on table, they discuss. After kuja kwa table kutakuwa na company ambayo itafanya extraction of that mineral resources. So wanataka huyo jamaa contractor kutana naye kwa meza au MPs wengine awape, wanasema awapee majani ama awapee kitu kidogo, they want money. But right now our people are dying and languishing because of gold. Nini inafanyika? This leader wako wanasema self-centered. Inafaa the time to talk ni now. Na naambia watu wa Ikolomani kule ambao wako saa hii, msikubali ati hao viongozi ndio wakolia kwa meza. Wanasema mwananchi wa kawaida, use nyumba kumi. Unajua hii gold iko kwa shamba nani hapa? Mnaita watu hapo, mnafanyia hesabu yao, mnaenda huko. Hii mambo ya kule ati wakina Fernandes Barasa wamenyamaza, wakina Oparanya wamenyamaza. Wanataka kuja kwa meza, hii kampuni wapate ni shares na wapate extra hiyo interest yao. So the thing is, nimesema mnatumia local mwananchi, mtumikie chief, not MCA, not MP, not governor, not senator. Ni hivyo. Na hii leaders wa Kakamega, Barasa. Barasa is a one-term governor. Mama Elsie governor is the next governor of Kakamega County. This is my prediction. 2027 we'll see. Hata umeona Junet Mohamed juzi wakikuwa kule kwa mchango, akaambia Barasa, "Chunga sana. Usipochunga, Elsie Muhanda anaenda kupiga mapema. Ulikataa kufuata mambo ya Oparanya, but right now, Barasa, bye bye." Wanakuambia bye bye Kakamega. Kakamega is not yours.